Wengi sana hawapendi kulitumia neno kufa. Sio neno ambalo litamfanya mtu kuweza kupumzishwa katika amani. Lakini fahamu hii hapa, kufa ni lazima kwa kila kiumbe kinachoishi katika dunia hii. Hakuna mtu yoyote anayeweza kuzuia kifo akaweza kuishi milele. Kila mmoja ni lazima afe tu. Lakini kuna baadhi ya miji mbalimbali duniani ni marufuku kufa. Sheria inakataza kuwa hakuna kufa. By the name naitwa Jimmy Godfrey. Endelea kunifuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu inayoitwa Zaleo TV kuendelea kupata fakti na habari mbalimbali. Utashangaa sana kusikia kuwa kuna baadhi ya maeneo duniani ni marufuku kufa, ambapo hii si kawaida. Hii ni baadhi ya miji ambayo ni marufuku kufa. Kila sehemu kuna sababu zao wenyewe za kidini au sababu za kimazingira. Na hii ipo sehemu moja inafahamika kama Itsukushima nchini Japani. Kwa mujibu wa imani za Washinto, katika kisiwa cha Itsukushima nchini Japani ni mahala patakatifu. Kwa hiyo ili kuhakikisha kisiwa hicho kinabaki kuwa katika sehemu ya utakatifu ama sehemu takatifu, viongozi wamekuwa wakizuia watu kufa katika eneo hilo tangu mwaka 1878. Hakukuwahi kutokea kifo chochote kilichowahi kutokea huko na hakuna mtu yoyote aliyezaliwa huko. Wanawake wote wajawazito wanaokaribia kujifungua hawaruhusiwi katika mazingira hayo. Unahama ili kujifungulia katika mji mwingine. Wala wazee hawaruhusiwi katika mji huo. Wagonjwa pia hawaruhusiwi kuishi huko. Ukiona umeanza kuumwa, basi unaenda kuishi katika mji mwingine, ili hata kama utakufa basi ukafie huko huko ama ukafie mbali. Mnamo mwaka 1555 kulitokea vita katika kisiwa hiki. Watu wengi walikufa. Baada ya hapo miili yote iliamriwa ifukuriwe na kwenda kuzikwa mbali sana. Udongo wote ambao damu za watu zilimwagika katika vita hiyo ulichimbwa na kutupwa mbali sana, maeneo ya mbali tofauti na maeneo ya mji huo. Hata hivyo, majengo pia yalibomolewa na kujengwa upya. Na sehemu moja inayoitwa Longyearbyen inayopatikana huko Norway. Na katika mji huu uliopo katika kisiwa kimoja kinachofahamika kama Svalbard kilichopo huko Norway, pia kuna sheria ya kutokuruhusiwa kufa. Mji huu uliwekwa sheria hii ya marufuku kufa kwa zaidi ya miaka 80 sasa. Sababu kubwa huku ni kwamba kuna barafu sana. Miili ikizikwa haiwezi kuoza. Hadi mwaka 1950, miili ya watu waliokufa mwaka 1917 ilikuwa inaonekana vile vile, haijaharibika. Ikaondolewa na kwenda kuhifadhiwa. Na pia watu ambao ni wagonjwa sana au wanaohofiwa kufariki ama kukaribia kufa wanasafirishwa na meli au ndege ili wakafie mbali na mji huo, mji ambao hauruhusiwi kufa. Na mji mwingine unaitwa Falciano del Massico unaopatikana Italy ama Italia. Pia huu ni mji uliopo kusini mwa Italia, huku pia ni marufuku kufa. Sio kwa sababu za kiimani au labda ni kwa sababu za kimazingira. Hapana, huku ni marufuku kufa kwa sababu hakuna sehemu ya kuzika. Tangu mwaka 1964 sheria hii imekuwa ikifanya kazi, na wananchi wengi wa mji huu wameanza kufikiria kujifunza utamaduni ama tamaduni za watu jamii ya Toraja ambao wanapatikana Indonesia, ambao huishi na wafu ndani kama sehemu ya wanafamilia. Mji mwingine wenye umaarufu kama huu ni pamoja na mji wa Saporenx unaopatikana nchini Ufaransa. Shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja kupata fact na habari mbalimbali. Lakini pia usisahau kuacha comment, kulike na kushare. Na hiyo ni moja kati ya miji ambayo kufa ni marufuku, hauruhusiwi kufa. Na ukiwa mgonjwa, ukiwa unakaribia kufa, wanakupeleka ukafie huko, ukafie mbali. Ni marufuku kufia katika maeneo haya. Shukrani sana. By the name naitwa Jimmy Godfrey. Tukutane tena katika makala na habari mbalimbali, na hii ndio ile time yetu ya fact. Usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Panapo majaliwa, tutakutana tena katika fakti zingine.